Somo letu inahusu nini? Somo letu inahusu namna gani tunaweza kufunga folder kwa password. Hapa tutatumia trick out of the box. Kivipi? Tutafungua folder, tutalificha, alafu hilo folder sasa sheria yake itakuwa ili ulifichue lazima uandike password. Najua kuna mtu fudenge atasema sasa hiyo mtu sataliona bwana. Haiko hivyo. Kwanza hiyo kompyuta yako ni sawa na poli. Mimi siwezi kuona ulichokificha humo ndani. Lakini pili, sisi tutaficha folder kama system, sio kawaida. Ndio nini? Ukisema kama system ni hivi, kuna mafolder humu ukija kuyatazama yako tofauti na mafolder mengine. Angalia kwa mfano mimi nikiingia hapa, hapa kuna mafolder yamefichwa hapa. Nikija hapa nikwambia show hidden file, utakuta hapa kuna folder hii limefichwa. Niki right click, hili folder limefichwa. Lakini ukija hapa utakuta tiki unaweza kuitoa, si ndio? Sasa sitaki tiki hii, tutafanyaje? Tutaweka tiki ambayo haionekani. Angalia, mimi nitakuja hapa nitaonesha zaidi mafolder mengine ambayo yamefichwa kama system, ambayo hata ukionyesha mafolder kawaida hayaonekani. Mimi nitaambia yes. Ukija hapa utakuta kuna mafolder yamezidi hapa. Tuchukue faili moja tu, mimi nitachukua faili hili nikiwaambia properties, utakuta ile faili lina tiki. Sasa nataka tiki hii, sasa tiki hii huwezi kuitoa bila nini? Huwezi kuitoa bila ya kodi. Kwa hiyo tutatengeneza program ambayo tutamwambia user ili kuitoa tiki lazima uandike password ndio tutoe, ili uweze kufanyaje kuona faili lako. Kwa sababu wewe hapo kimkono huwezi kulitoa, hauwezi kuitoa hiyo tiki. Hili ndio somo lenyewe. Ni si tough kivile, ni somo jepesi, na ili kulifanya liwe jepesi zaidi tutafanya hivi. Sisi tutaandika mfumo, tutaongeza kwanza mfumo wa kuficha mafolder, baadaye tutakwambia kuweka password inakuwaje. Kodi yetu ipoje? Kodi yetu iko wapi? Kodi yetu ni hapa, ni ile ile attrib. Tulisema utaandika attrib mara mbili, attrib, kisha utaweka mstari, utaandika h, kisha utaweka mstari, utaandika r. Hakuna tofauti kati ya kuanza r au h, yote sawa. Kinachotakiwa ni kwamba uweke huo mstari, kisha utakuja hapo utapiga mstari tena, utamwambia s, utapiga mstari tena, utamwambia d. Hapa nisema kuandika herufi ya diski, utaweka herufi ya diski hapo, kisha utapiga mstari huo, utaweka nyota nukta nyota. Kodi hii inahusu kuondoshea mafaili au mafolder sheria ambazo zinazuia yale mafolder kuonekana au mtu kuyakopi, kuyapaste, vitu kama yani baadhi ya mambo ya sheria kuhusu permission au matumizi ya folder. Hizi kodi zinahusu kutoa hizo sheria. Kwa faili ambayo read only, ukitumia hii kodi itakuwa sio read only tena, na folder ambayo sio read only, kama utafanya kinyume itakuwa sio read only. Sisi hapa tutafanya kinyume, maana yake hii hapa sasa hivi tunaonesha, tutaona mwisho tutafanya vipi. Kodi yetu ndio hii. Ili somo lisiwe refu na liwe basic, wewe tutakupa homework iwe kama ni uifanye hivi professional program. Sisi hapa tutafanya loop ya kawaida tu. Hii ndio kodi yenyewe ambayo tunatakiwa tuitumie. Na function ambayo inatakiwa kutekeleza kodi hii inaitwa system. Hii function ya system inahusu kutekeleza kodi mbalimbali ambazo zinahusu kompyuta yako, Windows kiujumla. Utaandikaje? Humu ndani utaandika neno ima start kama unatumia Windows, kisha utaweka kodi unaitaka, au utaanza neno open kama unatumia Linux na mifumo mingine, kisha utaweka kodi unazozihitaji. Sasa hapa tunatumia Windows, kwa mimi nitatumia start. Upo eh? Kwa kisha baadaye nitaweka hiyo kodi, nikirun itafichua diski au folder ambayo limefichwa kwenye diski G, ambayo kwa mimi hapa sina diski hiyo. Upo eh? Si hataki hivi. Nataka hii sehemu ya G tuweke path ya user, kwa sababu nataka cheze na folder, nataka kucheza na diski nzima. Upo? Kwa tutafanyaje hapa? Hapa kuna changamoto moja. Kikawaida maana yake ilibidi tuichukue hii kodi yote hii, tuiandike wapi? Tuiweke humu ndani iwe hivi. Lakini hapa ni sehemu ya path, hapa user, kila kompyuta ina mafolder yake, si ndio? Mimi diski zangu zingine zinaishia M, kuna wengine wanafika mpaka Z diski, kuna wengine wanatumia mfumo wa GPT. Diski unaweza kufanya partition mpaka 100. Sasa diski 100 utaweka herufi ngapi? Kwa maana yake wewe huwezi kuotea path ya user, ndio lengo la maelezo yako. Kwa maana yake nataka hapa tumwambie user mwenyewe ndo andike path yake anayotaka mwenyewe. Kwa hiyo tunafanyaje? Sasa ili kusolve tatizo hili tumesoma, maana yake lazima umwambie hapa tuweke variable, si ndio? Lakini ambayo itakuja ni path ya user. Lakini katika kodi hii tumesema inachukua argument moja tu, kwa maana siruhusi kuweka variable zaidi ya moja hapa. Variable ni moja tu kama nataka niweke variable au niandike string. Ili kuondosha tatizo hilo, kodi hii hatutaiandika humu ndani. Tutaiandika kwenye variable yote pamoja na path ya user, kisha baadaye hiyo variable tutaiweka hapa. Hii variable mimi nitaita zote kwa mfano.
ambapo kodi zote maana yake nakusudia zitaingizwa ndani ya hii variable ili tu zikija hapa zitekelezwe. Upo eh? Kwa kitu cha mwanzo tutatengeneza, tutafungua variable mbalimbali. Nitamwambia char, hii ni character, itaitwa code ni 30, nitaiwekea buffering yake 30, itakuwa ni kodi hii mwisho wake wapi? Mwisho kwenye D. Hii huku nitaichukua mwisho kwenye D, kisha nitaandika character nyingine. Hii ni path ya user, na yenyewe nitaipa 30 hivyo hivyo. Tutaandika path ya mfano, itakuwa labda mama karudi leo. Hii ndio path yetu kwa mfano, na mwisho itakuwa character, mwisho itakuwa hii ni code 2 ambayo itatumalizia hii, tutaweka 10 kwa sababu sio kubwa sana, itatumalizia hii kodi yetu ya mwisho. Angalia ili usipate error, kwa sababu huu mstari unatumika kwenye kodi ya C, kwa weka mstari mfano wake, ikimaanisha kwa sisi tunahitaji mstari huu. Kwa mstari huu umemaanisha tumemwambia bwana tunataka tutumie mstari huu. Tumemaliza. Mwisho tutaweka hiyo kodi ya mwisho, nini variable ya mwisho ambayo itachukua kodi zote. Tutaweka hii labda tutaipa 100, tutaifunga hapa. Na yenyewe pia ni character. Vizuri, nimaliza. Kwa maana hapa nataka nini? Hii program itakuwa ni basic, sio ngumu kivile. Kwa maana tutafanya loop kawaida manually mara tatu. Loop ya mwanzo kinachohitajika ni kwamba kodi hizi zote ziingizwe humu. Ndio nini? Inatakiwa hivi, ikitoka hapa ikifika hapa ije kukaa neno mama. Yaani kodi mwisho inatakiwa ije kukaa iwe hivi. Hii sehemu ya G hapa si ndio sehemu tumesema ndio sehemu ya nini? Ya path. Mama atakiwa akae hapa, mama kaja leo. Alafu mwisho ndio ije kukaa, mwisho ndio ije kukaa nini? Ije kukaa hivi vistari. Kodi inatakiwa yote iwe hivi. Sasa kodi inatakiwa iingie wapi? Hapa. Tumefanya hivi ili tupate sehemu ya kumwandikia, kumpa user nafasi ya kuandika nini? Path ya folder ambalo amelifungua au anataka kulifungua. Upo eh? Twende pamoja kwa hii inavyoonyesha, manake path unatengeneza wewe mwenyewe kwa sababu wewe mwenyewe ndo unachagua ili folder likae wapi, lakini no problem, yeye mwenyewe atachagua folder kisha atasema folder nataka ilifungwe liwe alifunguki isipokuwa tu kwa nini? Kwa password. Kwa yote ni tatizo, sio tatizo. Baadaye tutakuja tutoe pia nyingine ambayo una uwezo wa kufungua folder sehemu yote na kutuma folder sehemu yote, kucopy paste vitu kama hivyo, ili tuanze kuchukua basic ya kutengeneza setup. Sababu setup sio programming. Setup sio program. Setup ni program lakini sio program kama program unavyojua. Okay. Kwa kitu cha mwanzo tutaambia for itakuwa ni int i sawa sawa 0, halafu i itakuwa ndogo zaidi ya strlen. Tutaitumia sana hii code ili tuizoee, kwa maana hapa itakuwa ni code itapita kwa mujibu wa idadi ya code, kisha nitaambia i plus plus. Nitakuja hapa nitaambia hivyo. Hapa nataka nifanye nini? Hapa nataka niingize kodi hii kwenye zote. Naweza kuingiza humu humu, lakini sitaki niingize humu, nataka niingize kwenye humu kwenye zote. Kwa nitaambia angalia hii int, hii i baadaye tutaitumia namba yake ya mwisho ili kuongezea neno hili, kwa sababu ili tuweze kumwambia tumwambie atuingizie hili huku mwisho hapa, maana yake lazima tumwambie hii ya mwanzo iliishia wapi ili ianzie index ya ngapi. Upo eh? Na ili tumwambie hivyo lazima hii i tuitumie kama tutaki kufungua variable zingine. Mimi sitaki kufungua variable zingine. Kwa hapa nitaambia hii int i nitaicopy. Hii int i nitaiweka huku juu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye coding unapoweka block, hii i inaishia kwenye block. Maana kama ningeandika hapa chini, maana kama ningeandika hapa isingelionekana hiyo i. Kwa nini? Kwa sababu ipo ndani ya block. Okay. Kwa hiyo tumeweka juu ili ionekane kwenye program mzima. Hapa nitamwambia zote nini? Zote i, maana yake SRA sawa sawa code i. Tumesema hii ni basic, kwa maana yake tutakuja tutarudia tena kwa D, hakuna haja hata kuna nini. Baadaye tutakuja tutengeze professional zaidi kwenye hilo somo la pili la kufungua sijui folder kwa kupitia program na vitu mbalimbali. Okay. Inachofuata tutaweka J hapa. J J J. J tunafanyaje? Itakuwa zote J, itakuwa J achukue data zilizokuwa kwenye path J.
Angalia uandishi sasa hivi ukiprint ata overwrite kilichokuwepo, kwa atafuta cha mwanzo ataingiza hiki. Hatutaki overwrite, atakiwa aanze alipoishia. Ili tujue alipoishia anatakiwa tutumie hii i iliyokuwepo hapo. Kwa nitamwambia zote j plus i. Kwa sababu hii i hapa ina namba, usisahau. Kwa plus i. Hatuingizie kwenda mbele. Kitu kingine muhimu, hii kodi mpaka huku mwisho inafika 27. Maana yake hapa ataloop mara 27. Ikifika mara 27 maana yake kodi itaisha. Loop itaisha kwa sababu ndio mwisho wa neno hili. Sasa tumwambia pita kwa mujibu wa loop, kwa mujibu wa neno hili. Loop kwa mujibu wa neno, na neno hapa mwisho ni d. Kwa ndio 27 itakuwa mwisho. Kwa maana hatuendelea. Ili aendelee, na sisi hapa tunahitaji aendelee ili aipate hii. Bahati nzuri ni kwamba hata kama akipata namba moja tu, yani hata akipata index moja tu inatosha, yeye mwenyewe ataendelea. Yani akishaigusa tu yeye ataendelea mpaka mwisho. Kwa hapa sisi tutaambia hivi, tuongezee index moja tu baada ya kumalizika id, tuongezee index moja ili tuweze kuingia hapa. Sasa hivi kama utaprint hii, mimi nitaambia printf nini? Kama utaiprint hiyo hii zote utakuta imechukua kodi mpaka mama. Upo mimi hapa sasa hivi sitekelezi kodi, nitaificha. Nitawasha, njoo tuangalie tukiwasha itakujaje. Nitaambia niwashie hii kodi. Hii int j haipo hapa, mwambie int j. Utakuta kaandika mwisho kwenye d kisha kaeka mama karudi leo. Vizuri, tumefanikiwa. Hii d, hii space hapa ndio kwa na space, ila sio lazima kuweka space, ni rahisi. Njoo tuendelee kwanza, tuweke ile mstari wa mwisho. Ambapo mstari wa mwisho hapa ni is in do days. Tutafanya tena loop hiyo hiyo kama tulivyosema, hii ni program ya kawaida, sio professional. Aki professional utaweka mwenyewe huko. Kwa maana itakuwa ni homework, tuwekee hizi loop tupunguzie, sababu loop tatu mbona nyingi tatu. Nyingi sana, afu hatujaziandika ki professional, ndio tuziingize ndani, si ndio? Ila ili uziingize ndani alikuwa kuna mahesabu zaidi. Kwa kaa huko kukulika, ziingize ndani, utafaidika. Okay, hii itakuwa ni K K K. Hapa itakuwa zote kwa sababu zote sasa hivi ndio ina kodi nyingi, si ndio? Zote plus 1 hivyo hivyo, ila tuongezee tupate ya mwisho. Na hii hapa itakuwa ni ile ya mwisho ilikuwa nini? Code 2. Hii hapa itakuwa ni code 2. Vizuri. Ila tuwekee ile kodi ya mwisho. Hapa itakuwa ni K, somo ni ile ile, hapa itakuwa ni K plus J. Kwa hapa napo pia itakuwa ni K. Ila hapa itakuwa J minus 1. Kwa nini? Toa moja. Sababu hapa tunahitaji mizunguko 47. Hii imepiga mizunguko 48 kama utaifuatilia. Kwa nataka tutoe moja ili ipate 47. Ili kodi yetu iwe sawa. Sasa hivi hapa nikiprinti utakuta kaniwekea hii mama leo, kaniwekea na hii kodi ya chini. Njoo tu print tuangalie. Hii K pia ipo. Okay, int k nimerun. Utakuta kaandika mwisho D kisha kaeka hivi. Kwa nini hajatuwekea mama leo? Njoo tuangalie kwa nini hajatuwekea mama leo. Hajatokea mama leo kwa sababu hapa hatujaweka, hapa ilibidi tuweke zote hapa. Mwambie tuweke zote hapa, zote. Sababu kodi ya zote tumesema ndio ina data zote, si ndio? Ilivyoingia humu kodi zote zimeingia kwenye zote. Kwa hapa ilibidi tuitumie zote. Njoo tu run. Vizuri, katokea hapa mama karudi leo kisha kaeka nini hivyo vidude. Kwa path ya user itakuwa hapa. Njoo sasa tuiweke path yenyewe. Path yenyewe itakuwaje? Itakuwa tutamwambia path yenyewe hapa, tutamwambia hivi printf nini? Tutamwambia andika path, yani paste manake. Hapa sio andika, huyu ana paste path ya folder ambayo nataka tulifiche, alafu baadaye mtu alifungue kwa password. Kisha hapa nitakuja nitamwambia gets, hii nini? Hii ni path. Tumemaliza. Kwa maana yake path iliyokuwa hapa tutaificha sasa hivi, tutaifuta, tuhitaji. Hii hatuhitaji sasa hivi. Kwa path itaandikwa hapo ya user, itaingia hapo, ikiingia itatekelezwa huku. Okay. Njoo tuchukue path yenyewe tuangalie, je, itakuja vile ambavyo tumehitaji. Mimi nitakuja kwenye folder, tumesema okay, kwanza nitarudisha settings hapa kama zilivyokuwa. Sitatumia folder hii la Intel, wewe utatumia folder lolote, utaenda kufungua sehemu huko. Tumefungua folder inaitwa nk ndani. Humu ndani tutaweka nini kitu chetu ambacho tunakihitaji. Nitamwambia niwekee text, kwa Ataandika nk data. Nimeandika nk data kwa maana ile folder natakiwa hii data inatakiwa ifichwe. Upo eh? Kwa maana nitachukua path ya hili folder. Copy as a path. Nikija kwenye program yetu hapa ni run kuza paste hata paste. Nikipaste hapa utakuta kaniwekea kodi yangu, kaniwekea hapa. Angalia kuna kitu muhimu hapa, lazima tuweke space hapa kwenye hii kati ya D na hiyo alama colon inatakiwa kuwe na space. Kwa hiyo njoo tuongeze space hapa ili iwe vizuri zaidi. So vizuri zaidi bali tuondoshe error kwa sababu kama hujaweka hivyo code haito run. Ili kuongeza space, piga space hapa kwenye D kwa sababu code inaishia hapa afu baadaye ndio inakuja code ya chini. Okay. Tushaongeza space hapo, kilichobaki nini sasa hivi? Kilichobaki sasa hivi ni kurun. Kurun maana yake tutaiweka nini? Tutatumia kodi ya zote, kwa nitaambia kodi ya system. Kwa system sasa hivi turanie kodi hiyo. Umekuta sasa umepata fikra. Kwa maana tulikuwa tunazikusanya kodi zote ili tuziingize humu pamoja na path zake, tukirun tunarun mara moja. Okay. Tunatarajia nini sasa? Tunatarajia hii code tukirun, acha tuweke delay hapa, ichelewe kidogo, isiende moja kwa moja. Kama hii delay inafanya inachelewa kama dakika ngapi? Kama sekunde moja hivi. Inapatikana kwenye function yetu hii nini inaitwa library yetu inaitwa nkc.h. Usisahau pia tumetengeneza mpaka library ya Arduino kwa watu ambao wanasoma hivi vitu vinavyoitwa nini? AI, Artificial intelligence, hizi akili bandia. Tutakuja kokote of course, sijui kutengeneza maroboti, sijui nini, tutakuja huko, usijali. Muda si mrefu, tunakaribia sasa hivi. Acha tumalize kozi hii, watu watakuwa shachemka, tukija huko wataona kama wanakunywa maji. Okay. Kwa sababu hii kozi si mchezo, hii ni lugha C. Iko complicated kidogo, na sio complicated kwa sababu hii ndio lugha ya mama, ya mwanzo, lugha mama. Sio ya mwanzo kabisa, bali baada ya lugha hii ya assembly watu walikuja kutengeneza hii kusaidia. Sasa hii ilikuwa ndo ngumu, watu walihamia kwenye lugha hii, lakini ilikuwa ni ngumu kwa sababu bado ni ya mwanzo zaidi, inakaribiana na lugha ya kompyuta. Ndio maana iko faster kuliko lugha zingine unazojua hizo. Ndio tuangalie, na ndio ambayo inatumika kwenye nini, kutengeneza mashine mbalimbali. Ukimwona roboti, ukiona hata na roboti, kwa sababu roboti unaweza kumkodi hata wewe hapa, tutakuja tuone huko mbele. Lakini pia huyo roboti asili yake ni lugha C, kwa sababu ni mashine. Unapokodi mashine, mashine tunaikodi kupitia lugha C au C++, yote moja, kwa sababu ziko faster. Upo eh? Kwa hata hiyo autopilot ambayo unaitumia kwenye autopilot tunaitumia kwenye ndege huko, kama wewe sijui rubani, tumetengeneza kupitia nini? Watu wamekodi kupitia lugha C. Na vitu kibao, hiyo friji yako inazunguka, friji hiyo inaenda, baadaye inapoza, inaenda, hiyo ni lugha C. Hiyo mashine yako ya kufulia, tutakuja huko kote, usijali. Inaitwa embedded system. Tumeshasoma, si ndio? Tulisoma introduction yake, bado somo lenyewe linakuja. Kaa vizuri, hii ni NK, usiache. Tunataka uwe more than professional. Okay, sasa tunatarajia hivi tukirani hii program, hili folder letu mundani kwenye Intel, hii NK data itapotea. Hata tuchukue path, tumechukua path ndio? Acha tu run. Ndio tu run. Mimi nitamwambia turanie hii kodi. Nitabonyeza F9 kuirun. Ambia nipe path. Path ni hiyo. Okay. Baada ya muda utakuta kirun, si ndio? Njoo tuangalie folder letu lile limefichwa au halikufichwa. Intel ni hapa, NK folder letu la NK ni hapa, njoo tuingie ndani. Natakiwa tusione kitu. Oh. Tumeona vitu zaidi ya kimoja. Kwa nini? Kwa sababu huyu kodi tuliweka sisi ni ya kuficha, ya kufichua sio ya kuficha. Njoo sasa tufiche. Kwa hiyo kwa vizuri umeona kabisa na kodi ya kufichua, si ndio? Okay. Njoo sasa tufiche. Ili kuficha kodi ni hii hii, ila tu utaweka badala ya huu mstari utaweka mstari wa kufanyaje? Wa kuficha. Hivi vistari vina maana fichua. Hii minus inamaanisha fichua. Kwa sababu nataka tufiche sasa hivi. Okay, hapa nitakuja nitaandika nini? Ili kuficha weka minus badala ya weka nini plus, badala ya minus weka plus. Kodi imeisha. Kwa mwenyewe utaweka mfumo wa kuswitch. Kama anataka kufichua, kama anataka kuficha, kwa sababu akiandika password anatakiwa afichue, si ndio? Kwa hapa sasa hivi umemfichia, anatakiwa afichue baada hapo. Okay, njoo tena. Njoo tuchukue path, path nimeitoa hapa, ukipaste utakuta ka paste hivi vitu ambavyo sasa tuvihitaji vipastiwe hapa. Tutachukua path ya copy as a path ya ile folder kama kawaida. Ndani angalia kuna vitu vipo, umeona? Tutaka hivi vitu vifichwe. Tuende kwenye program yetu. Run, run, paste, tumepaste. Nikipiga enter baada ya muda atarun, maana yake sasa hivi tayari code imefanyaje, imefanya kazi. Twende kwenye folder, na utakuta mafaili yamefanyaje, Yamefichwa. Kwa nini? Kwa sababu tumemwambia hatufichia hayo mafaili. Nasema folder ni liko empty. Okay, tumemaliza mpaka hapo. Kilichobaki sasa hivi ni twende kwenye mfumo sasa kuweka password. Ili somo lisiwe refu, mfumo wa password tumeshafundisha. Nadhani umeupitia, si ndio? Tumekugia mifumo tena hiyo mingapi? Tena tumekugia mifumo zaidi ya mmoja. Kuna mfumo wa encryption ambapo password ukiweka mtu hawezi kuiona. Ndio nini? Yaani imeandikwa katika mfumo ambao yeye hakutarajia kama iko hivyo. Kama ni silaha, maana iko nampa silaha ambayo atakukulika nayo mpaka akija kugundua atajikuta hapo kaburini kashakufa zamani. Kwa nini? Kwa sababu alibonyeza kitufe ambacho hakutakiwa abonyeze. Na sababu ilikuwa wewe umembadilishia kile kitufe, alikuwa anaona kitufe kile ndio chenyewe, kumbe wewe umekibadilisha, sio kile chenyewe cha kupigia. Upo eh? Hiyo inaitwa encrypted password. Kwa hiyo user ataandika 1 2 3, lakini password itatoa ngapi? Labda 8 10 6. Kwa mtu anajifanya haka si nani atakukulika 8 2 6 8 10 6, program haitajibu kwa sababu password sio hiyo yenyewe, imefichwa. Tazama somo ile hapo jifunze, kwa sababu ile gumu kidogo, ama kama wewe ni basic, kwa hiyo tutakukia nyepesi zaidi. Pia tumepata fikra kwa watu ambao wanasoma programming sasa wanaelekea kumaliza, tulisema project yao itakuwa ni kutengeneza dictionary. Nadhani tutengeneze pia program ambayo itakuwa na uwezo wa kusolve matatizo ya flash. Kuna flash nyingi zina matatizo, ziko write protected. Tutafute suluhisho tuliingize kwenye program ili tusolve hilo tatizo kupitia program. Nadhani itasaidia watu wengi. Tutaongeza hiyo project pamoja na project ya dictionary ambayo tulisema itengenezwe dictionary ambayo itaongeza kitu au itapikwa hata Google katika baadhi ya maneno, ile Google Translate na madictionary mengine mengi ya electronic mengi ni copy paste yale. Tunataka tuelewe wenyewe sasa, sio copy paste. Kwa maana makosa yalikuwepo kwenye madictionary mengine tutayatoa. Hii ni NK kwenye kompyuta bado nalegalega, jaza form. Okay, tumalize sasa mfumo wa password. Kama wewe ni basic, tazama somo hili hapa. Asanteni.